Harambee! Ndauga UDA mukauga wĩra nĩ wĩra. UDA! UDA! Ndauga wĩra nĩ wĩra mukauga mbeca mũhuko. Wĩra nĩ wĩra. Na hau nĩ mũkwanĩrĩra mũno andũ aitũ. Nĩ mũrenda kanyamũ haha? Kanyamũ ĩkai ũguo. Gaka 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 nĩ hau nĩ hau nĩ hau nĩ hau nĩ hau. Hau nĩ hega. Tunataka hawa akina mama. Unajua hii akina mama wetu hawa. Hawa mnaona kama wanaanza kuzeeka. Wakipata maji na kibeti wanarudi manyanga. Katiguo. Ithe mutumia ati kibeti na tumai turenda ahiki aya magĩa kĩndũ mathakare marũngare. Katiguo. Pia tunataka turudishe heshima ya wazee. Kama mzee ako kwa boma na hana kitu, hakuna heshima. Kweli ama uongo? Kweli ama uongo? Wangapi wanasema pesa kwa mfuko, turudishe heshima ya wazee kwa boma? Harambee! Harambee! Asanteni sana.
Aya, niko na muungwana anaitwa
Ukiwa mgonjwa unaenda unatibiwa, unaenda nyumbani, bima inalipa. Wakati huu kuwa mgonjwa ni kama kuhukumiwa kwenda Kamiti, kwa sababu ukienda hospitali lazima uuze mali yako ndio utoke. Hata tukifiwa hospitali lazima tuuze mali ndio tupewe maiti yetu. Hiyo lazima tubadilishe. Jambo la muhimu zaidi, ndugu zangu, hii kura si kura ya makabila, ni kura ya wale walalahoi na wale mabwenyenye wa Muthaiga. Mtu wa chini ndiye amefinywa, lazima tumuinue. Ukiuliza rais wetu ambaye anastaafu, ukimwambia ulilala njaa, atakuuliza kwa nini ulikataa kula, kwa sababu hajui maana ya kulala njaa, haelewi kama mtu anaweza kukosa chakula. That is why tunasema lazima tulete pesa kwa mifuko ya wananchi. Kwa hivyo ndugu zetu, tukitaka tuteremshe deni, tukitaka tupunguze umasikini, tuteremshe bei ya mbolea, tuzalishe chakula, lazima tuungane, tupigie William Samoei Ruto kura. Wangapi hapa mnasema kura ni za Ruto? Asante sana, Mungu awabariki.
Tuko na gavana wa kutoka Machakos County, Mutua.
Watu wa Ruai, habari yenu? Bwana asifiwe. Si ni jirani wangu hapa? Wacha niseme mambo matatu ya maana. Sisi katika nchi yetu ya Kenya kweli kuna shida. Kuna watu wanakopa pesa ndio waende wakakope zingine walipe zile wamekopa, si ndio? Pesa kwa mfuko hakuna. Imekuwa nchi ya matajiri wachache na maskini wengi. Lazima tubadilishe hali yetu ya maisha bana. We cannot continue with the way the life is. Hao watu wa Azimio wakirudi kwa serikali, shida zitaendelea vile vile vilivyo, nothing will change, kwa sababu huyu jamaa wa kitendawili ni project ya ile serikali iliyopo hapo hivi sasa. Kwa hivyo atakuwa anaambiwa mafuta yaendelee kuwa juu, unga uendelee kuwa juu, mwananchi ateseke, matajiri wakuwe matajiri. Jambo la pili, sisi ukabila haujui umaskini, umaskini hujui ukabila. Wewe ni maskini, uwe Mkamba, Mkikuyu, Mjaluo, Mnandi, wewe ni maskini, ni maskini, unaumia kabisa. Sisi hatutaki mambo ya maskini aendelee kuwa maskini. Tunataka uwe na nafasi yako ukiwa umepata kazi ama una biashara ya kuwa na nyumba yako, mahali interest rate is low, mahali unaweza kuwa na pesa kidogo, ile rent unalipa, hiyo nyumba inakuwa yako, hata utaachia watoto wako. Na mwisho kabisa, nitoboe nisitoboe? Nitoboe nisitoboe? Si tumekopa mikopo, tumekopa kabisa katika nchi yetu ya Kenya, na wanataka kuendelea kukopa. Unaona huyu mtoto hapa? Hebu huyu mtoto hapa, unaona huyu mtoto hapa? Huyu mtoto, mtoto wa mtoto wa mtoto wa mtoto huyu ataendelea kulipa ile mikopo tumekopa leo. Wewe ukiwa umeenda, ngoja kidogo nimpatie kitu hapa, nyamaza. Amenyamaza wewe. Umeona hiyo mkopo? Na sasa hii watu Azimio wanataka tukope zaidi. Nyinyi mtakubali hiyo? Utakubali tuwe katika mateso?
Tuendelee kukopa. Nataka sasa nawaomba, ukipiga kura